Wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha muda huu na kuendelea na muhadhara wetu. Asubuhi tulikuwa na kina mama na mchana huu tuna kina baba. Mashehe, katika maisha yetu tunayopitia hapa duniani na hasa katika maisha ya kindoa, huwa tunapata kuwasikia baadhi ya wanamume katika hali isiyokuwa ya kawaida. Magomvi yameanza, unamsikia mume anamwambia mke wake, wewe siku nikikuona unaongea na mama yule au unaingia nyumbani kwake, ndiyo talaka yako. Moja au A. B, hapa katumia neno nikikuona. B yake anamwambia mke wake, wewe mwanamke wewe, nakukataza kila siku usikii, ukiongea na mama yule basi ndio talaka yako. Na pengine baada ya kutokea hayo, maisha yanaendelea kama juzi na jana, wakifurahia maisha na kudhani kwamba bado wao ni wanandoa. Mashekhe, kadhia kama hii, sheria ya Uislamu inazungumzia nini kuhusu mustakabali wa ndoa hii? Mudiri Sheikh Samiri,
Mudiri Sheikh Samiri yupi?
wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Hiyo ndugu zangu haikuwa ila ni taaliki. Kuna kitu katika sheria kinaitwa taaliqu talaq. Kwa Kiswahili ni kutungika, lakini bado Kiswahili hiki ni cha kisheria. Maana yake tuseme kwa maelezo yake ni kukiweka kitu juu ya sharti. Mfano, ukisema kwamba ukiiba utakatwa mkono, mwambia mtoto wako usipokwenda shule nitakutandika, ukifaulu masomo yako mwaka huu nitakupa zawadi ya kukununulia kompyuta. Tunasema kwamba kwa ule mfano wa kwanza imetungikwa adhabu ya kukatwa mkono juu ya kuiba, au huyu mtoto adhabu ya kumpiga umeitungika juu ya yeye kutokwenda shule, au zawadi ya kompyuta umeitungika juu ya yeye kufaulu masomo yake. Unaona, umefungamanisha kati ya huyu kumpa kompyuta na yeye kufaulu masomo yake, kwa maana likitangulia la kufaulu masomo yake litapatikana la kumpa kompyuta, lisipopatikana la kufaulu masomo yake hutompa kompyuta. Na huyu umefungamanisha adhabu ya kumtandika juu ya yeye kutokwenda shule. Ikipatikana swala la kutokwenda shule itapatikana adhabu ya kumtandika. Isipopatikana kosa la kutokwenda shule itakosekana adhabu ya kumtandika. Sasa tukirudi katika masala yetu, mke akiambiwa kwamba ukiingia nyumba ile umeachika, ukitoa mguu wako pale mlangoni umeachika, siku utakayotamka neno fulani umeachika, Basi huyu mwanamke akifanya hilo ulilomwambia, basi tayari ile ni talaka. Ni sawasawa na yule mwanao akifaulu yale masomo, una deni la kumpa kompyuta. Sasa hapa kwenye talaka hapa hakuna deni, kwa sababu ulichokitamka wewe ni kumwambia umeachika. Labda kama ukimwambia ukifanya nitakuacha, ukifanya hivi nitakuacha, hiyo itakuwa ni ahadi. Kwa maana hiyo sasa ni wewe kutekeleza ahadi au kuwa muongo. Lakini kumwambia kwamba umeachika au ndiyo talaka yako, basi akifanya lile jambo tayari ndio talaka yake. Basi hata kama utaendelea kuishi naye, utakuwa wewe unaishi na mtu ambaye si mkeo. Pale mwanzo baada ya kutenda kile kitendo, yule mwanamke tayari yuko eda. Kuendelea kuishi naye ni kuishi na mwanamke aliye katika eda ya kuachwa, ambalo hilo nalo lina hukumu zake. Ule muda wa eda ukimalizika, yawa huyu si mkeo, huwezi kumrejea tena, na unaishi na mwanamke asiyekuwa mkeo. Lolote litakalotokea mle ndani linatokea kati ya watu wawili ambao hawana mahusiano ya kindoa. Wallahu aalam.
Hapo kuna swali lile la pili. La kwanza lilikuwa ukiingia. Swali la pili lilikuwa nitapokuona unaingia. Na je, katika lile swali la kwanza uliojibu shekhe, sasa kaingia yule mwanamke, kwa mujibu wa jawabu ya fatwa uliotupa ni kwamba ndoa ile yule mwanamke ni mutallaka, lakini mume hajui sasa kwamba mke wake aliingia. Je, nini ya hukumu ya huyu mume sasa atapokuwa anaendelea kukutana na mke huyu, ye hajui, na mke alipoingia kwa sababu alikatazwa kakaa kimya, wala hajamwambia mume wake mimi niliingia pale. Nini hukumu ya huyu mwanamume sasa huu muda akiendelea kumuingilia mke huyo?
Na hapo kwa upande wa mwanamke, yeye ndo atakayekuwa makosani, kwa sababu anajua kwamba anaishi na mtu si mumewe, lakini bado anaendelea kuishi naye. Kwa upande wa huyu mume, muda wa kuwa hajapata hizi taarifa, yeye atakuwa hapati dhambi, wala si kwamba pale atakuwa azini na yule mke, isipokuwa kila wati atakaofanya itakuwa ni wati wa shubha, akimdhania mtu kuwa ni mkewe, kumbe mtu yule si mkewe, kwa hatopata dhambi. Akipatikana mtoto ni mwanawe, lakini si wa ndoa, ni wa shubha. Ila siku atakayokuja kujua kwamba huyu mwanamke aliingia kwenye ile nyumba aliyomkataza, kuanzia pale itakuwa na yeye kwa upande wake akiendelea ana makosa. Sasa jambo ni moja katika mawili. Alijua kabla ya kumalizika muda wa eda, basi anaweza akamrejea mkewe akawa mkewe. Lakini kama alijua baada ya kupita muda wa eda, basi itakuwa la sabila ilaiha, kwa sababu huyu eda yake inaanza pale ndoa inapokatika, na ndoa hii inakatika baada ya kupatikana lile muallaqu alayhi, ile sharti ile iliyofungamanishwa na hii talaka. Ama tukija upande wa maneno haya, nikikuona unaingia pale umeachika, nikikuona unaingia pale umeachika. Huyu mwanamke kama atafanya ujanja ujanja aingie katika nyumba ile bila kuonekana, ndoa ipo, kwa sababu muallaqu alaihi hapa ni kuonwa akiingia, sio kule kuingia. Sasa kama mwenyewe ataruka ukuta ataingia huko, au ataingia usiku mume kalala, itakuwa haijapatikana muallaqu alaihi ambalo ni kule kuona.